Napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura vituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi au kuziwasilisha changamoto hizo kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo, zoezi hili la uboreshaji wa daftari haliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine au taarifa zao hazijakosewa au hawahitaji kuboresha taarifa zao.
Uchaguzi ni ule ambayo una mtu anatumia haki yake kuchagua anayemtaka, na tunashindanisha watu, na yule anayepata kura nyingi anapita. Na sasa watu wameelimika pia. Wakati wa Nyerere watu hawakuwa na elimu tulio nayo sasa. Kwa hiyo watu wasifikirie ni wakati wa Nyerere huu kwamba watu bado wajinga hawajui, wanajua. Na tusiposimama vizuri pia katika kusimamia taratibu za uchaguzi, itafika mahali watu hawatokei kwenye uchaguzi.
Sisi kama wanawake tuwe mstari wa mbele kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kwenye daftari la kuboresha upigaji wa kura, kwa sababu ni haki zetu za msingi. Tusiipoteze nafasi hii, ni nafasi muhimu. Lakini sambamba na hayo, sio tu kwa maana ya kupata vile vichinjio au kadi za kupiga kura, twende tushiriki kikamilifu kwa kugombea nafasi mbalimbali ili tuweze kuwa sehemu ya vikao vya maamuzi, hasa wanawake wajane. Tujitokeze, tusijifungie ndani, tutoke kwa wingi. Tukishika nafasi za maamuzi tutasaidia familia zetu na taifa kwa ujumla.
Sisi kama wadau wa chama cha siasa tutafanya kampeni kuhakikisha kwamba watu waende wakajiandikishe, kwa kuwa kujiandikisha ni haki yao ya kimsingi na kupiga kura ni haki yao ya kimsingi. Sisi jukumu letu ni kwenda kuhamasisha.